Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rijalun qala fihim sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi faja'alahum ansari waja'alahum ashari wa innahu sayati qaumun yantaqisunahum ay yasubbunahum, yani yasubbuna sahaba, ala fala tusallu ma'ahum fi masajidihim, ala fala tusallu alayhim, yani ala janaizihim, ala fala tunakihuhum, yani banatakum, ala fala tankahu ilayhim, yani banatahum, alayhim hallat la'natullah. Wa hum man? Wa hum ar-rafidha alladhina yasubbuna ashaba rasulillah wa ashya'ahum la'natullahi alayhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Jana katika kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu, tulianza jana tarehe 27 mwezi wa pili 2023, ambao ni sawa na mwaka 1444 katika mwezi wa Shaaban. Tulieleza saum maana yake kilugha na kisheria, kisha tukaeleza kwamba tukasoma tukaelekezana kwamba mwezi wa Ramadhani umefaradhishwa mwaka gani. Tukasema mwezi wa Ramadhani umefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra katika mwezi wa Shaabani kama huu tulionao. Kisha tukatoka hapo tukaenda kuyasoma masharti ambayo yanafanya funga ya mfungaji iwe sahihi na iwe ni wajibu. Tukasema shurutu wujubi saumi, masharti ambayo ni wajibu funga kuwa sahihi au kuwa ni wajibu kufunga. Tukasema sharti ya kwanza, mfungaji awe Muislamu. Sharti ya pili, mfungaji awe ameshabaligh, yani ana akili timamu. Na tukasema ikiwa moja ya masharti haya yatakosekana, basi huyu mtu kufunga kwake sio wajibu. Wakasema fa in fuqida ahadu hadhaini alwasfaini saqatat anhu sifatu taklif anhu, ikiwa itakosekana moja ya sifa katika hizi sifa, basi sifa ya kufunga yule bwana inakuwa hana. Tukasoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ameisimulia Abul Hasanain Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Abd Manaf ibn Hashim al-Qurashi al-Hashimi radiyallahu anhu, ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watu watatu kalamu huwa inasimama kuandika dhambi au kuandika, hasa kuandikia dhambi, ni mtu aliyolala mpaka atakapoamka, na mtoto mdogo, na mtoto mdogo atakapobaligh, na mwendawazimu atakapokuwa amepata akili timamu. Sharti ambayo tunayoanza nayo leo ni ya tatu, ili funga yako iwe sahihi: alkhuluwu anil a'dhari almani'ati min as-sawm.
Awil mubiha lilfitri. Mfungaji tayari ni Muislamu, mfungaji tayari amebaligh na ana akili timamu, lakini sharti ya tatu ili funga yake iwe sahihi na akifunga funga itakuwa sahihi, lazima awe ameepukana, amesalimika kutokana na nyudhuru zitakazomziwia kufunga, au awe amesalimika na nyudhuru ambazo zitakazomhalalishia kula. Ndipo tunapoanza ya kwanza, wakasema amma al-a'dharu al-mani'a, ama nyudhuru zinazomziwia mtu kufunga. Nyudhuru zinazomziwia mtu kufunga, ya kwanza atalabbusu bilhaid, ni mfungaji kutokewa na hedhi, ambaye ni mwanamke akaingia katika ada yake ya kike ya mwezi, ameshafunga mchana au saa 2 asubuhi anatokewa na ada, ama wakati wa salatul fajr tayari anajikuta anaingia katika ada yake ya kike. Kama ni mke atatoa taarifa kwa mumewe, na mume alipokee kwa moyo mkunjufu, kwa sababu ndivyo Mungu alivyowaumba wanawake wote. Kwa hiyo akitokewa na ada ya kike basi ni haram kufunga. Au mwanamke akatokewa na ada, kwa mfano amefunga tayari kishaanza kufunga mchana, akapatwa na uchungu wa ujauzito, uchungu, anapelekwa hospitali. Kipindi kile ambacho amepelekwa hospitali, lazima kutakuwa kuna huduma za kwanza ambazo madaktari watakuwa wanamshughulikia, kwa sababu ni mama mjamzito anatarajiwa kujifungua. Pale kitachotakiwa mwanamke yule atakula mchana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametokewa na dharura ya kujifungua. Hizi ni dharura mbili zinamhusu mwanamke tu, hazimuhusu mwanaume. Na hatujasikia kwamba kuna mwanamke kwamba kuna mwanamume kapata mimba, hatujasikia. Labda hii mitoto mitombo hii mipapai mipapai itakapokuja kupata mimba. Mungu alilinde taifa letu na watu kama hawa. Mimi ningewaomba viongozi wa serikali yangu pendwa, vyovyote vile iwavyo, wasimame imara, wakatae upuuzi huu na usheitani huu. Kama ni mikopo basi tutakula miogo Tanzania, lakini uchafu huu tuukatae. Na tukiukataa uchafu huu, serikali yetu mkisimama imara kuukataa uchafu huu wa ushoga, basi mjue na nyinyi serikali, Mungu atawapa baraka katika serikali yenu, na kiongozi huyo atakuwa ameweka historia kwamba huyu ni kiongozi na mawaziri wake, bunge lake na watu wake wote walisimama imara kuukataa upuuzi huu, na mbele ya Mwenyezi Mungu mtapata nusura. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mnatakiwa kulifahamu. Tulikatae, tulikatae, tulikatae. Ushoga haukubaliki. Na ile mitoto mitomboi mnaiona imeanza kujitokeza tokeza, hapana, kwa sababu hawa watakwenda, ipo siku wataomba usajili. Nampa hongera sana Mheshimiwa Meya, aya sijui mkurugenzi wa manispaa, alikuwa anapita katika nyumba za dada poa. Mheshimiwa mmoja anaitwa Mnyonge, ni mnyonge jina, lakini ni mwenye haki, anasimamia haki. Ukiwapata viongozi wawili watatu katika nchi hii wanaosimamia kuondoa maadili machafu, unajua kwamba una taifa la viongozi wema. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mheshimiwa Mnyonge ampe afya njema na ambarikie katika madaraka yake, na yeyote atakayekuwa anataka kumfanyia fitna, basi kwa sababu alikuwa anasema haya mambo yanajulikana, lakini kuna mzigo unaotolewa pahala wanaachwa. Nadhani watu waliona ile video wamemsikia anasema hivyo. Hivi wewe unapokea mzigo ili mtoto wa watu aendelee kubanduliwa. Je, ukisikia mwanao anabanduliwa utakubali kiongozi wewe?
Hawa wanakula hela ya haramu. Viongozi wa namna hii hawana sifa. Wafanya haraka haraka, Mungu afanye haraka haraka, wastaafu waondoke, tupate viongozi wenye maadili kama huyu. Jina lake ni Mnyonge, ndio jina ama jina ya Kigoma Kigoma Mnyonge, lakini sio mnyonge hivyo. Sawa, sio mnyonge hivyo. Kwa hiyo haya mambo mawili, dharura mbili zinamhusu mwanamke tu, na ndio huwa tunauliza. Kwa mfano, mwanamume anaulizwa, mbona hujaswali mwenzetu? Anasema nina dharura. Hivi mwanamume akisema haswali ana dharura, kajitusi hajajitusi? Kajitusi. Kuna mwanamume ana dharura ya kutokuswali eti? Eh? Maanake anaweza mbona sikuelewi ndugu yangu, unasema una dharura vipi? Ah, nina dharura. Umevaa pedi? Maanake anaweza katokea mtu akamtoka maneno makavu. Ah, tuheshimiane bana, mimi nitavaa pedi. Hapana, mbona unasema una dharura? Kwa hiyo hizi dharura mbili ni za mwanamke tu, ambazo ndizo zinazomfanya ale mchana. Na mwanamke huyu dharura hizi kama hana, anawajibika kufunga. Tumeelewana jamani? Akina mama wananisikia huko. Mwanamke kama huna dharura ya ada ya mwezi, huna dharura ya ada ya uzazi, bado labda ni ndani ya zile siku 40, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake kibiolojia akijifungua siku 5, siku 10 ada ya uzazi inakatika. Kuna baadhi ya wanawake siku 20, kuna baadhi ya wanawake ni siku 40 waliokuwa wengi, baadhi ya wanawake wachache ni siku 60. Ndio maana hata wanachuoni wa fiqh wameweka siku chache, 15, 40, 60. Maana yake kuna baadhi ya wanawake Mwenyezi Mungu amewaumba namna hiyo, na kila mwanamke anajua tarehe yake, na ni vizuri atoe taarifa vile vile kwa mume, ajue tarehe, sije kuleta ugomvi, sije kuleta ugomvi ndani. Na kama mama kuna mtoto wa kike, basi vile vile mama anajua tarehe za mwanaye wa kike. Yeye mama ndio atamwambia baba, mwanao leo ni tarehe yake ni hivi, kwa sababu lazima baba aulize, ameswali huyu? Ah, bado anaendelea, tarehe zake ni tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Mume anajua. Kwa hiyo hawezi akamuuliza mwanaye wa kike kwa sababu tayari kishaelezwa na nani? Na mkewe. Tumeelewana ndugu zangu? Wazazi tumeelewana? Hasa Waislamu, hili tulitambue. Haya mambo mawili haya, atalabbusu bilhaid au nifas juz'an min ajza'i nahar, kuingia katika ada ya kike ya kila mwezi ama ada ya uzazi katikati ya mchana, sehemu ya mchana, mwanamke huyu analazimika kula mchana kama imemtokea. Jambo la pili, udhuru wa pili unaomruhusu mtu kula mchana kisheria, al-ighma'u, ni yule mfungaji wakati kafunga, kishaanza kufunga akapatwa na ugonjwa wa kifafa ama akadondoka akapoteza fahamu, awil junun, ama akapatwa na wenda wazimu. Mwenyezi Mungu atulinde na hiyo. Katika wakati wa mchana, yani amedondoka chini akaanza kuhangaika, watu wanampeleka huku, wanampa maji. Ina maana yule kwa sababu ni mgonjwa anaruhusiwa ale mchana, labda apewe dawa, apewe maji, kwa sababu ili kumsaidia. Ama ni mwenda wazimu, katikati ya mchana ameamka amefunga, alafu anasema jamani, naona kama kuna ndege zinatua hapa. Unaambia ndege ziko wapi? Ah, ndege hiyo, ndege hiyo. Vipi? Sema kama na milioni 20 hapa mfukoni. Eti mnanionaje? Yaani anazungumza vitu ambavyo vinaashiria kwamba ana tatizo la akili. Huyu anaruhusiwa kula mchana kwa sababu atahitaji matibabu. Sawa. Lakini wakasema wanachuoni, fa in afaqa walau lahdha minan nahar, kama atazinduka angalau sehemu ya mchana, saqata aludhuru, udhuru unaondoka. Labda amedondoka kwa muda mfupi, baada ya kudondoka kwa muda mfupi afu akaanza kusema jamani, niko salama fulani, ndio ndio, wewe unaitwa nani? Fulani fulani bin nani bin nani, unakaa wapi? Pahala fulani. Ehe, vipi hapo, upo wapi? Hata na mimi najiona nimedondoka hapa. Kwani umetokea wapi?
Mimi nilitokea pahala fulani hivi, sasa unajisikiaje? Anaweza kaonyeshwa kitu chochote. Hii nini? Simu. Hii nini? Karatasi. Unamwona huyu? Labda kama kuna watu wanafahamu, huyu ni fulani, anaitwa fulani. Kwa hiyo ni kwamba ikiwa amepata ufahamu, basi yule anaweza akaendelea na funga yake, kwa sharti tu awe alikuwa hajanyweshwa chochote ama hajalishwa chochote. Lakini kama alikuwa ameshanyweshwa maji ama ameshalishwa chochote dawa, huyu amepata nafuu, ataendelea kujizuia mchana uliobakia. Lakini kama daktari akishauri kwamba huyu aendelee kupewa maji na dawa ili zimsaidie zimweke vizuri, basi atapewa maji na dawa kama alivyoshauri daktari, na siku hii huyu atakwenda kuilipa baada ya Ramadhani na hana dhambi. Kwa hiyo hizo ni sababu mbili ambazo ni mbili lakini ni tatu. Hizi mbili zinamuhusu mwanamke tu, ada ya mwezi kwa mwanamke na ada ya uzazi. Lakini hizi zinawahusu wanamume na wanawake, kifafa, wenda wazimu. Hizi mbili ni kifafa na wenda wazimu. Haya, tunakuja katika nyudhuru ambazo zinazomhalalishia mtu kula mchana wa Ramadhani zikimtokea. Tunazungumza leo ni Shaabani 9, naingia Shaabani 9. Zikitokea, kila mtu ambaye anafuatilia darasa hili na atakayeangalia kwenye mitandao ajue kabisa. Wa amma al-a'dharu al-mubihatu lil-iftar, ama nyudhuru zinazomhalalishia mtu kula mchana, kwamba anaruhusiwa kula mchana ni halali. Ya kwanza, almaradhu, ni ugonjwa. Mtu anaumwa, ni kweli anaumwa, sio kwamba anajiuguza. Kuna watu wanafanya comedy, anaweza kaamka mchana kama anaumwaumwa. Kama mtu mmoja aliamka asubuhi saa 12 alfajiri ya kuswali, anaamshwa na wenzake, mambo ya kupanga panga vyumba vya uani. Amka we fulani, amka nenda kaswali. Baada ya kuja kucha, akaamka chumbani kwake, kateremsha pazia saa 12 hiyo, kateremsha pazia na kulikuwa kuna kiza kiza, akapiga daku. Watu wanambia, wenzake wanambia, wewe vipi unakula mchana? Sema saa 11 kasoro dakika 40, kasoro dakika 20 hii hapa. Akapiga akala. Hule kafanya uhuni, ile saumu atailipa na ana dhambi. Kwa ina maana almaradhu ni ugonjwa, lakini usio ugonjwa ambao wa kujifanyiza, ni ugonjwa kweli. Anasema almaradhu alladhi yusabbibu li sahibihi dararan shadidan au alaman au inziajan shadidain, ni maradhi ambayo yanamsababishia mtu maumivu makali sana, ama anajisikia hali mbaya sana, bas huyu anaruhusiwa ale mchana, sababu madaktari watashauri kwamba huyu ale mchana kwa sababu atahitaji kupigwa sindano, atahitaji kupigwa dawa, labda atahitaji kuwekewa sijui vitu gani. Haya yote yanaweza ni sababu ya kumfanya ale mchana. Kwa hiyo ugonjwa. Sababu ya pili, as-safaru tawil, ni safari ya muda mrefu, alladhi la yaqilu an 83 kilomita, safari ambayo haipungui kilo 83, kilomita 83. Kutoka Dar es Salaam mpaka Mlandizi ni kilomita ngapi?
Unakwenda Tanga au utakwenda Arusha.
Ukienda kushoto utakwenda Morogoro au utakwenda wapi? Dodoma na maeneo mengine. Sawa, labda pale inaweza kafika kilomita 100 na kwa ina maana, kwa maana hiyo mtu alisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Chalinze, kwa maelezo wanaeleza wanachuoni, na maana huyu anaruhusiwa kula mchana. Lakini safari yenyewe jamani, umepanda kwenye Abudi, eh? Umepanda Ratco, umepanda Tashrifu, umepanda Raha Leo, yani uko katika Raha Leo na umekaa vizuri, au Tahmidi, unasingizia kwamba unakula mchana. Hapana. Basi hata tukipewa ruhusa jamani, na sisi angalau tuweze kujijalijali. Na hizi ndio kilomita vile vile zimewekwa kwa ajili ya kupunguza swala. Yuridu Allahu bikumul yusra Wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi katika kutekeleza yani sheria zake Mwenyezi Mungu. Ibada inakuwa ni nyepesi, huwezi kusali kwa kusimama, unakaa chini, sawa? Si utafanyaje? Yani Uislamu ni dini nyepesi sana. Ndio maana kwamba mtu akishindwa ataadhibiwa yeye kama yeye, kwa sababu kila kitu kimewekwa kuwa chepesi. Kwa hiyo ni safari, lakini safari yenyewe ni safari gani? Wanachuoni wakasema bishartin, kwa sharti an yakuna safaran mubaha, iwe ni safari ya halali, sio mnatoka hapa mnakwenda kuangalia ligi huko Dodoma, au mnakwenda kushangilia mpira Morogoro, au mnakwenda kushangilia mpira Arusha au Kilimanjaro, au mnakwenda kwenye ngoma, au mnakwenda kwenye mambo mengine. Hapana, iwe ni safari ya halali, iwe ni safari ya halali. Lakini kwa mfano mtu anakwenda kuiangalia familia yake, anakwenda kuangalia wazazi wawili, baba na mama, au mama au baba, ama anakwenda ndugu jamaa na marafiki, ama mtu anakwenda ukweni kwake, ama anakwenda labda Mbeya, anakwenda kuchukua mchele, ama anakwenda wapi, anakwenda Iringa, ama anakwenda yani katika safari zake za kibiashara kutafuta maisha yake, riziki yake. Hii ni safari ya halali, inakubalika. Lakini safari za mipira na starehe nyingine, hiyo hakuna. Safari hiyo haikubaliki, lazima ufunge. Lakini hata kama jamani kilomita 80 kwa maisha yetu ya sasa, Mwenyezi Mungu alivyoturahisishia tufunge. Upo kwenye gari ya Raha Leo, umekaa kwenye siti, unataka nini tena? Upo kwenye gari ya Tahmid, upo kwenye gari ya Tashrifu, unataka nini tena? Upo kwenye gari ya Ratco, unataka nini tena? Upo kwenye gari ya Abudi, upo kwenye gari ya BM, sawa. Sasa haya tunatakiwa, au upo kwenye gari ya Nisima mtoto, unataka nini? Kwa hiyo ni vizuri kufunga, lakini kama utakula mchana upo ndani ya ruksa. Kwa mfano unatoka Dar es Salaam unakwenda Dodoma, unaweza uka sasa kama wewe unatoka hapa na gari na Abudi kwenda Morogoro, unataka ule mchana. Haya, mtu anayekwenda Kigoma na treni, tena treni yenyewe ya zamani itakuwaje? Siku tatu uko njiani, na maana huyo analazimika ale. Lakini pamoja na hayo tujitahidi kufunga. Tumeelewana? Lakini haya, hapo kuna maelezo yanakuja, wakasema amma in asbaha saiman, in asbaha almuslimu au in asbaha almuslimu saiman wa huwa muqimun thumma ahdatha safaran athnaa an-nahar. Kwa mfano mtu ameamka amefunga na hakuwa na safari. Kwa mfano kama kesho Jumatano mpaka saa 2, saa 3, saa 4 umeamka umefunga, kisha inatokea safari unatakiwa uende Singida ama uende Arusha mchana, sawa, lakini hukula, yani umelala na nia na wewe ni mukimu, ulikuwa si msafiri, sawa. Huyu haruhusiwi kula mchana kwa sababu hakulala, hakuamka hali ya kuwa ni msafiri. Wa dalilu hadhaini aludhraini, dalili ya nyudhuru hizi Allah katika Suratul Baqara aya 185 asema, waman kana maridhan, na yoyote atakayekuwa mgonjwa, nyinyi Waislamu, mwezi wa Ramadhani, au ala safarin, ama yumo safarini, faiddatun min ayamin ukhar, anatakiwa ale mchana na atalipa masiku yajayo baada ya Ramadhani. Lakini kwa usafiri wetu wa siku hizi jamani, basi na sisi tujiongeze. Tumeelewana jamani? Sharti ya tatu inayomruhusu mtu kula mchana, al-ajzu ani siyami, Ni mtu kushindwa kufunga kabisa, hawezi kufunga, yani hawezi. Kivipi? Wakasema fala yajibu saumu ala man la yutiquhu likibarin au maradhin la yurja buruhu, si wajibu kufunga kwa mtu ambaye hawezi kufunga kwa sababu ya utu uzima sana, amekuwa mtu mzima sana, ni mwanamume au mwanamke, au maradhi, ama ni mgonjwa sana, ni mgonjwa. Wakasema la yurja buruhu, hakuna matarajio ya kupona kwake. Kwa mfano mtu yupo Muhimbili au yupo Mloganzila, yupo Amana hapa, sawa, au yupo Ilala, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ama kwa mfano ndugu zangu wa Kenya, maanake nao wataniangalia. Kwa mfano yupo Mombasa Hospital, sawa, akawa anaumwa na ule ugonjwa ni kwamba hatarajiwi kupona, yani namna alivyo. Kwa mfano mtu yupo ICU, afu unakwenda pale unamwambia bwana, inshallah kesho uamke umefunga. Kwanza anakuelewa? Ama mtu ni mgonjwa, yani ni mgonjwa kweli, ni mgonjwa na anaumwa kweli, unamwambia funga, hapana, huyu atakula mchana, atalipa fidia. Ama ni mtu mzima sana, babu babu, kwa maana ya babu, kila wakati tunamkuta mdomo wake tuko hivi hivi, kwa sababu kinywani kwanza hakuna meno. Kuna jamaa mmoja nimemuona leo asubuhi, kinywani kumebakia jino hili, ana jino hili, lakini ana matatizo ya akili. Amepita pale Mkwajuni, kapita pale tia story, ana matatizo ya akili. Sawa, jamaa akamwambia hebu cheka. Alipocheka ana jino moja kinywa kizima. Sasa huyu wewe unadhani tukimwambia ngoja nikununulie mshikaki ataweza kula huyu? Sasa hawezi kula. Kwa ina maana hata kama ni maandazi labda ameyaweka kwenye chai alafu ndio aanze kuyala. Sasa huyu kwanza, yani kwa mfano ni mtu mzima sana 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 sana, huyu haruhusiwi kufunga. Kila siku moja, wale ambao ni watoto wake wa kike au wa kiume watahesabu siku ngapi ambazo mama amekula mchana au baba amekula mchana, pamoja na kuwepo yupo hai, lakini ni mtu mzima sana. Basi na mnajua kuna wengine wakifikia utu uzima anafika katika hali ya kuwa mtoto, ukimsema kidogo kalia, ukimsema kidogo kalia. Sasa tunapokuwa na wazazi kama hawa wamefikia katika utu uzima huu, ina maana kwamba mtoto naye unajiongeza, sawa, unajiongeza. Inabidi uende vizuri na mama na baba, ujue namna gani ya kwenda kuishi na hawa wazazi. Kwa hiyo mtu ameshindwa kufunga ama ni mgonjwa kabisa, yani haitarajii huyu hawezi kufunga. Kitachofanyika ni mahesabu, halafu italipwa siku ambazo alizokuwa amekula mchana. Katika Suratul Baqara sura ya pili aya 185 Allah anasema wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao hawawezi kuifunga Ramadhani, ni wagonjwa sana sana, ama ni watu wazima sana sana, hawa watatoa fidia ya chakula kuwapa maskini. Aya hii baadhi ya wanachuoni wale wataalamu wa qiraa wakasema wa quria wa ala alladhina yutawiqunahu, qala almufassirun ay yukallafunahu fala yutiqunahu, na wale ambao wanaolazimishwa kufunga lakini hawawezi kufunga watatoa fidia. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas akaitafsiri aya wa ala alladhina yutiqunahu, qala Ibn Abbas huwa ash-shaykhu al-kabiru wal mar'atu al-kabira la yastati'ani an yasuma fayut'imani makana kulla yawmi miskina, rawahu al-Bukhari. Abdullah ibn Abbas anasema huyu ni mtu mzima, mwanamume mtu mzima sana sana, au mwanamke mtu mzima sana sana. Hawa watu wawili hawawezi kufunga, hawa watatoa chakula wao wenyewe. Inawezekana hata kutoa chakula hawana, Lakini watoto wao watawalipia fidia kila siku waliokula mchana. Hayo ni masharti ambayo ya mfanya mtu kula mchana na kutokula mchana, lakini hizo ni nyudhuru ambazo zinazomhalalishia mtu kula mchana. Tunakwenda sehemu yetu ya pili, arkanu saum, nguzo za funga ni ngapi? Nguzo za funga ni ngapi? Tutakwenda katika nguzo za funga. Katika nguzo za funga ni mbili. Nguzo za funga ni mbili. Kwanza, niyatu saum, ni kuleta nia ya kufunga usiku. Nguzo ya pili, al-imsaku anil mufattirati, ni kujizuia kutokana na vyenye kufunguza. Kwa hiyo nia ya funga, inshallah kesho nitafunga Ramadhani, tayari ni nia. Lakini kama msikitini tunanuizwa nawaitu sauma ghadin, sauma ghadin, an adai hadhihi sijui shahr fardha alaina lillahi taala. Kama msikitini wananuizwa, sio tabu, sio ugomvi Waislamu, msigombane, msikosane. Wale wananuizwa msikitini kwa sauti, acha wanuizwe. Wewe hutaki kunuia kwa sauti, nuia kimya kimya, funga yako ni sahihi, na yule aliyenuia kwa sauti ni sahihi. Usije ukaleta mbambamba katika misikiti ya watu, utadundwa. Na watu wakikudunda umeataka mwenyewe. Usije kusema nimepigwa ilikuwa fi sabilillah. Sio fi sabilillah, leo umepigwa fi sabili mbambamba. Unasikia? Na watu wanakudunda, ukikosa adabu msikitini tu wanakupiga vibao. Umekwenda msikiti wa watu, acha ujanja. Omba dua, swali. Ukisha swali, ondoka, yeshe. Sawa shemeji yangu? Lazima la sivyo unadundwa. Utadundwa tu. Na jamaa mmoja msikiti ule wa Mkuranga pale unaitwa Masjid Tariqatul Qadiria, Sheikh Abdullah Muhammad Mkuranga rahimahullah. Mimi nasoma Haramaini Mnazi Mmoja pale kulikuwa kuna jengo linaitwa Anjumani Islamia mwaka 81, 82, 83 pale. Yule bwana alileta mbambamba msikitini, kaulizwa maswali, ni shekhe mwanachuoni, watu hawakumuelewa msikitini. Basi kuna mtu mmoja katika hao waliokaa hapo, sema bwana ndio wale wale. Basi aliondoka nduki, mwanangu amekuja kuvalia viatu hapo Mwembe Chai, kaondoka na viatu na watu wapo nyuma, shekhe subiri tujibu maswali. Jamaa kaamsha popo, kasepa na kurudi tena. Umekuta msikitini watu wana ada zao, waache. Sijui mmenielewa? Hasa vijana mnakurupuka kurupuka. Kwanza elimu ndogo, jumlisha na umri unakuja juu, unaharibu kila kitu. Kwa mtu mwenye ilmu na adabu, akikuta pahala msikitini anajua kwamba hili ni sahihi, si sahihi, kaa zako kimya. Ya nini? Alafu wakati mwingine unakuta mashehe wanachukua muda, wanagombana, wanazozana. Ya Rabbi, umma umeoza ya jamani, umma umeoza, umma umeoza. Kuna mtu mmoja leo kaniuliza swali wakati nakuja, anasema shekhe, nalo lile swali pale. Sema shekhe, nimekwenda katika msikiti, salamu alaikum, naomba kuuliza, baada ya swala nyiradi zinasomwa kwa sauti au kimya vipi? Mimi nikamjibu, ukitaka kusoma nyiradi kwa sauti soma, hutaki soma kimya kimya. Sawa. Yeye akanambia asante shehe. Wewe si hutaki Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin, ila hadra sayyidina, waache wewe, leta nyiradi kidogo kidogo, kimya kimya, ukimaliza swali baadia, ondoka. Unaishi pamoja na Waislamu wenzio, lakini lazima uonyeshe. Alafu inawezekana elimu yenyewe ni hidayatul atfal.
Au babu majaa fi tibai ilm, au risalatul jami, au hidayatul bidaa, au nini riyadul badia, au safinatu naja, au ana nini tu al-usulu thalatha bas, ama ad-durusul muhimma li'amati al-umma au lijamii al-umma. Ana vipande vipande tu amevishika kwenye video, mashekhe wameshika, basi hivyo tu, anataka awe na kiki. Hapana, ukitaka kuitwa shekhe, kaa piga goti chini, soma au somea kwenye madawati, watafute mashekhe. Nenda Arusha Majengo kule kuna chuo cha Kiislamu. Nenda Haramaini hapa mtaa Lindi kuna Markazul Haramaini. Nenda hapa Buguruni kwa Shekhe Jumapoli mwalimu wangu hafidhahullah wa atala Allah, nenda hapo sawa. Nenda hapa kwa Shekhe Subki njia kwenda Tegeta huko sawa. Nenda Tanga kaangalia vigogo kule. Ukitaka kusoma elimu nenda Tanga. Tanga ukifika unachagua chuo, unachagua na mashekhe katika mkoa ambao bado una neema ya nuru ya ilmu ya Qur'an ni Tanga. Unajua mwenzako kama ana neema msifie, mtaje vizuri. Sawa. Mimi ni mtu wa Kigoma. Sawa. Kigoma yote pale Kigoma, lakini nuru yote ilikuwa Kigoma mjini, Ujiji. Ujiji basi, sijui Kasulu wapi wapi, sijui Mwamgongo wapi, Kalizi, wote wametoka huko washamba. Ujiji ndio wamenolewa pale kwa Sheikh Arfan Kiumbe rahimahullah, Sheikh Tawfiq Ibrahim Malilo rahimahullah, Sheikh Kabek rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Eid Hassan Kibura rahimahullah, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Hivi ndio vichwa Kigoma. Ukienda Tanga hapo Sheikh Muhammad Ayub rahimahullah na mashekhe wengine. Mpaka leo Tanga ndio mkoa pekee asubuhi unawaona vijana wanakwenda kusoma Qur'an. Kweli si kweli? Ndio mkoa pekee kwa nchi hii. Ni neema ile, neema kubwa. Tanga ina nuru ya ulama, ipo mpaka leo. Kwa hiyo usishughuliki na watu, shughulika kusomesha watu, somesha vijana bas. Usishughuliki na shekhe mwenzio, unapata dhambi, poteza muda, unapoteza energy yako msema shekhe mwenzio, mpaka lini? Ndio maana Allah anasema katika Suratul Qiyama, balil insanu ala nafsihi basir, mwanadamu anajua mwenyewe. Imam Qurtubi rahimahullah katika Aljami al-Ahkam al-Quran, baada ya kuileta hii aya balil insanu ala nafsihi basira, akasema qala al-Hasanu rahimahullah, basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi, anajua kuwakosoa wenzake, huyu hafai, huyu msimsikilize, huyu kapinda, huyu kapotea, lakini yeye mwenyewe ana dosari na ana madoa kama manyoya ya kuku. Sawa. Kwa hiyo ni kwamba nia, sawa, nia. Kuna msikiti mmoja wakati alipokuwepo hai Sheikh Suleiman Kurugos rahimahullah, kuna msikiti mikoa fulani walikuwa wanashindana katika kumswalia Mtume, ukatokea ugomvi tu, sallu ala nabii kede kede, walianzia hapo kede kede, mwingine anasema hiyo haijathibiti, mwingine kumbe sallu ala nabii kadhaa kadhaa. Sasa baada ya kusema kadhaa kadhaa, kede kede, ugomvi. Sasa nia, na sisi tunaona mwezi wa Ramadhani jamani, watu tunavyonuiza, na imamu tu akishasema salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, utaona watu msikitini, hasa safu ya mbele, watu wameshanyanyua mikono namna hii, alafu wanamwambia imamu, yani leo hatunuii. Eti ni kweli si kweli? Basi imamu anaambia nawaitu, msikiti mzima nawaitu, soma ghadin, soma ghadin an adai. Hao hao kunuia hawajui, hao hao listi ya Simba na Yanga wanaijua. Kweli si kweli? Basi Waislamu jamani, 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 hao hao na ligi yote wanaijua. Kwa hiyo jamani, Anayetaka kuleta nia kwa sauti alete kwa kunuia, asiyetaka alete kimya kimya, wote funga zao ni sahihi. Haya, katika hii nia ambayo ni nguzo ya funga, sharti yake atabiyitu binniya, lazima ulale na nia. Kwa mfano mimi nanuia kesho ni Ramadhani, naweza nikasema tu inshallah kesho nitafunga Ramadhani, funga yangu ni sahihi. Lakini kuna mwingine akisema nawaitu sauma ghadin, anadai yuko sahihi. Hakuna haja ya ugomvi jamani. Nadhani ya maneno wakiyasikia kuna watu wengine wataanza kupiga kelele, shekhe kapotea, kapinda. Wala hainisumbui kwa sababu huniingizi peponi, hunitoe peponi, huniingizi motoni wala hunitoe. Nitaingia motoni kwa madhambi yangu na nitatoka motoni kwenda peponi kwa mema yangu, hainishughulishi. Ukianza kufanya hivyo, my friend, you are wasting your time with nothing. Tudayi waqtaka biwalash, ana ma hatamu bik, sishughuliki na wewe. Tumeelewana? Umekwenda msikitini wananuia kwa sauti, acha wanuia kwa sauti. Umenisikia shekhe? Wewe nuia kimya kimya. Tumeelewana vizuri? Waislamu mmenielewa? Tunapoteza nguvu sana, na ndio maana maadui wanaingia katikati wanatuvuruga, kwa sababu tumeshakosana. Na Waarabu wana methali moja wanasema, aliyadul wahid la tusafiq, mkono mmoja haupigi kofi mpaka ufanye hivi, lakini huwezi kupiga kofi hivi, haiwezekani. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Sasa Waislamu tumeparaganyika. Sawa, we upo hivi, we upo hivi, sawa. Kama ni jambo zito, ni jambo zito, hilo ni jambo lingine. Kwa mfano, mtu anamtukana sahaba, mtu anamtukana Abu Bakar, anamtukana Umar, anamtukana Uthman, anamtukana Mama Aisha, anamtukana Abu Huraira, yani anamtukana. Hawa watu wapo mnao, hawa achana nao, kaa nao mbali, hawa ni corona, tena zaidi ya corona. Unamtukana vipi sahaba? Unamtukana vipi Mama Aisha? Mama Aisha ni mkewe nani? Na mkewe Mtume. Na kuulizeni swali, kuna mtu anaweza akathubutu akamtukana mke wa mheshimiwa yoyote hapa Tanzania? Na je, unaweza ukajikuta uko uhai ndani ya dakika chache? Hata akiulizwa Google, ukisearch kwenye Google, jamaa yuko wapi? Google ataambia hata mimi mwenyewe sijui yuko wapi. Sasa anatukana mkewe Mtume Mama Aisha radhiallahu anha, na Qur'ani inasemaje? Sura 33 aya 6, wa azwajuhu ummahatuhu, na wake zake Mtume ni mama zao. Mama zao nani? Waislamu. Hivi ukikuta mtu anamtukana mama yako mzazi, eti unafanyaje? Mtu anamtukana mama mzazi na anamchamba, unafanyaje? Panachimbika pachimbiki? Unaambia bwana, mwache mamangu huyo bwana, kwenda huko na wewe mwenyewe sala la Muhammad aka we. Kwa hiyo kama ni mtu anamtukana sahaba, anamtukana mke wa Mtume, huyu hafai, hafai, hafai. Na watu wanaotukana masahaba mnawajua ni Mashia. Naomba nisifiche na sihitaji kuitwa na mtu yoyote wala kuulizwa. Unamtukana sahaba wa Mtume, sahaba wangu wa Mtume wangu, mimi na wewe na uadui na bifu na wewe. Naomba Allah awe shahidi, niko juu ya ardhi hii. Ukimtukana sahaba, wallahi nitakuchukia fi dunya wal akhirah, sikutaki kabisa. Ndio maana Mtume amesema inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi, Allah amenichagua mimi, amewachagua masahaba wangu. Faja'alahum ansari, hawa ndio wasaidizi wangu walioninusuru mimi. Waja'alahum asari, hawa ndio wakwe zangu, wakwe zangu. Mtume akasema wa innahu sayati qaumu, watakuja watu yantakisunahum, watawatukana hawa masahaba wangu. Mtume akasema ala, sikilizeni, fala tusallu ma'ahum, hawa wanaowatukana masahaba wangu msiswali nao katika misikiti yao. Mmenielewa mjanielewa? Nasema mmenielewa mjanielewa?
Msiswali katika misikiti yao. Mtume akarudia tena akasema, ala, sikilizeni, fala tusallu alaihim, msiswalie majeneza yao wanaowatukana masahaba. Mtume akasema, ala fala tunakihuhu, msiwaozeshe wanenu. Ukimjua kwamba huyu ni katika wale wanaomtukana sahaba, mmegundua kwa ushahidi, basi msimwozeshe. Naambia hapa bana hamna, nenda dampo ama nenda uwanja wa ofisi katafute mke. Mtume anasema ala, sikilizeni, fala tankahu ilaihim, nyinyi msioe kwao. Mwishoni Mtume ameweka muhuri kwa wenye kuwatukana masahaba, akasema alaihim halatu laanatullah, Mungu awalani wanaowatukana masahaba. Hivi mtu amelaaniwa na Mtume, wewe unamfanya nini? Qur'ani kule Mungu anasema inna Allaha la'ana al-kafirin wa a'adda lahum sa'ira, Allah amewalani makafiri, amewaandalia moto. Na huku Mtume anasema amewalani wanaotukana masahaba. Tupunguze kupenda mpunga, kula, njaa, mzigo, bahsha. Mwezi wa Ramadhani unakuja huu, pigwa vifurushi vifurushi hivi. Mtu ambaye unajua anamtongoza mkeo, ni ukweli anamtongoza mkeo, anakuletea mzigo mwezi wa Ramadhani, futari full, unafanya nini? Nakuulizeni wanaume wenzangu, mbona mmekauka
Nataka tuambie, nataka tueleze.
eh? Mtu anamtongoza mkeo na ushahidi unao, lakini anajipendekeza kwako kama rafiki na anakupa mzigo, na unamjua kwamba huyu ni mume mwenzio, anakugongea. Wewe unasemaje?
Namchukia.
Unamchukia. Mzigo unachukua uchukui?
Kuna mawili, naweza kauchukua, naweza kaukataa.
Tayari. Ndio maana chura, kuna kitabu kinachoitwa Hayatul Hayawan al-Kubra cha Imamu Dimairi, Kamaluddin Dimairi rahimahullah, katika babu dhadi, chura katika lugha ya Kiarabu chura anaitwa dhifda'un au dhifda'atun. Katika babu dhadi chura aliulizwa, mbona wewe chura kila siku unasema nini? Chura akasema fi fami maun, kinywani kumejaa maji. Akawauliza swali, wa hal yatakallam man fi famihi maun au man fi fihi maun, hivi mtu ambaye kinywani kuna maji anaweza kuongea? Si mnaona kwa mfano ya maji, sawa? Nifungue ninywe maji hapa, maji hapa kinywani, alafu naambia Sheikh Rusaganya salamu alaykum, naweza kuitikia? Kwa nini? Kuna maji. Fi fami, mzigo, sawa. Kwa hiyo nia ni nguzo katika nguzo za saumu. Haya, nguzo ya pili katika nguzo za saumu, al-imsaku anil mufattirati, ni kujizuia na vinavyofunguza. Vinavyofunguza ambavyo cha kwanza al-aklu ni kula chochote kile. Pili, washurbu, kunywa chochote kile. Ina maana chakula cha halali au kinywaji cha halali. Mithali umefunga, umeamka umefunga, ni haram kula. Wakasema idha kanat amdan mahma kan, itakapokuwa ni kusudi, vyovyote vile iwavyo, kana almaakulu au almashrubu qalila, itakuwa kile kinacholiwa au kinachonywewa ni kidogo. Fa in nasiya, mtu akisahau kwamba amefunga, annahu saim, akasahau, yani mpaka unapiga chips sawa, au unapiga Pepsi, annahu saim wa akala au shariba, akanywa, sawa, hakuna aliyemkumbusha na hakukumbuka mpaka akamaliza chakula, chakula huyu funga yake ni sahihi kwa sababu amesahau. Ushahidi wa hili ni upi? Abu Huraira radhiyallahu anhu, sahaba huyu anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi Radhiyallahu anhu. Anasema hivi, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema man nasiya, Muislamu atakayesahau, wa huwa saimun, hali ya kuwa amefunga akasahau, fa akala, akala asubuhi au mchana au jioni, au shariba, akanywa, faliyutimma saumahu, akamilishe saumu yake. Fa innama at'amahu Allah wa saqahu, huyu amelishwa na Allah na amenyweshwa na Allah. Rawahu al-Bukhari, rawahu Muslim hadithi 1155, wal Bukhari hadithi ya 1831. Yani mtu kasahau, si kujisahaulisha, sio kujisahaulisha, kasahau kweli. Kwa mfano unapiga chips, piga chips, katika kupiga chips alafu labda inawezekana anakuja mkeo, wewe baba fulani, si umefunga wewe? Astaghfirullah, astaghfirullah, nimefunga. Alafu ushapiga kama nne hizi na ushapiga kama Pepsi, kama ishafika katikati, acha, umekumbushwa, acha. Lakini ukiendelea unasema mimi nimesahau, na kuna piga chips, nimesahau, imekubali, hadithi ipo Bukhari na Muslim, unaendelea unafanya kusudi, lakini hujakumbushwa kabisa na hukumbuki na hakuna mtu akukumbusha. Ni kweli wallahi, Allah ni shahidi, umesahau, basi funga yako ni sahihi. Lakini kujisahaulisha hapana. Kwa leo tuishie hapa, tutakuja taangalia nyudhuru ambazo kwamba katika vitu ambavyo vinavyofunguza ni kuingia kitu katika matundu yanayopita vitu na matundu mengine hayapiti. Tutakwenda kuangalia haya matundu ni matundu gani. Sawa, tutakwenda kuangalia, tutakwenda kufundishana insha Allah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la khair insha Allah. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hapa panaadhiniwa, baada ya adhana tutakuwa tuna maswali. Maana jana niliambiwa shekhe, tupate angalau dakika 2-3 za maswali. Tunapata adhana, baada ya adhana tujiandae na maswali. Akina mama kawaida waliwahi kumwambia Sheikh Juma kwamba hakuna maswali nini, na mimi nishawatajia namba waandike maswali na niliwatajia.